E bwana, hii leo mnaenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao unapigwa kule Ruangwa mkoani Lindi, kutafuta nafasi ya pengine kumfikia Young Africans, maana Young Africans yuko kileleni mwa msimamo mwa ligi kuu ya NBC Premier League. Kashashinda mchezo wake juzi dhidi ya Singida Black Stars, anaendelea kukaa kileleni. Je, leo mtatoboa dhidi ya Namungo?
Kwa nini tusitoboe? Wao wamekaa kileleni kwenye gorofa lao la mchongo pale. Gorofa lina miaka 200. Wao wamefanya birthday ya miaka 90. Gorofa lina miaka 200. Karume kajenga lile jengo akiwa na miaka 15. Sasa mpaka ameondoka duniani hayupo. Wao saizi wameshafikisha umri wa miaka 90. Wao unafikiri lile tena litakuwa kelele kile?
Kwa hiyo leo mnatoboa.
Wapo kwenye gofu.
Leo mnatoboa?
Kwa nini tusitoboe? Yaani wao wanao wanafanya kile wanachokijua wao, ila si hawa tunatamba nao.
Kwa hiyo Mgunda mtamfunga leo.
Hatujalishi yupo Mgunda Guardiola mnene wala Guardiola mwembamba, si leo atatutambua. Yaani iwe mvua iwe jua, bado masaa atatutambua.
Bwana.
Sawa? Kile cha nungu na kumemena pale leo sisi tutamemena.
Kwa mechi itakuwa ngumu sana.
Mechi ngumu, lakini kwa Simba, Simba anapasua mfupa wote ule. Hata uwe na madini chuma, Simba anapasua.
Au atacheza Beka na nani?
Hakuna Beka na Bakari pale.
Na Bakari.
Sawa? Wala Abdalla kumuita Dula pale hakuna. Sawa? Pale anacheza Simba na Namungo.
Kwa hiyo jana, kwa hiyo jioni ni Simba na Namungo au na sio Beka na Bakari.
Hakuna Beka na Bakari, sawa? Wala Abdalla kumuita Dula pale hakuna.
Maana semaji Ahmed Ally nimsikia mechi ya juzi dhidi ya Young Africans na Singida Black Stars akasema Beka na Bakari ndio walicheza.
Au Mudi na Mohamed. Lakini mimi nakwambia hakuna kitu kama hicho. Yaani pale sisi naenda kupigwa mbungi kwa sababu wale misimu miwili wametubania sisi kuchukua pointi 6 pale. Tumeambulia pointi moja moja. Sasa tuwaambie msimu huu ubaya ubwela, haijalishi tunacheza na nani. Kama timu kubwa barani Afrika mpaka sasa hivi zinaomba kwenye draw wasikutane na sisi. Wewe Namungo nani? Wewe Juma Mgunda utatuambia nini? Sawa? Yaani wewe Juma Mgunda ikiwezekana akae jukwaani siku hiyo, asitafute lawama. Akae jukwaani, ikiwezekana Mwenye Zahera kama yupo wankabidhi hiyo jukumu aendeshe hiyo mechi.
Kwa hiyo mnataka leo kocha wa Namungo awe Zahera.
Awe Mwenye Zahera. Alafu Juma Mgunda akae kule kwenye jukwaa. Kule jukwaani awe kwa mashabiki. Kazi yake kuangalia tu embe inayoanguka ya aina gani? Embe dodo au embe ngwangwa. Sisi tunafanya kazi pale. Pale si Ruangwa. Sisi tutakwangua pale, tutabaki udongo. Pale si Ruangwa. Sasa hiyo Ruangwa sasa kwetu tunajua sehemu ya kukwangua. Sisi tutakwangua pale. Tunahakikisha kuna baki kipala tu pale.
Kikosi cha leo natamani nani aanze?
Kikosi chetu kile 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 bwana. Akibadiliki. Sawa, tunajua Kibu Denis ametoka kwenye injury. Umeona bwana? Inawezekana asipangwe kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo kikosi chetu kile kile, golini Spider Kamala, golikipa bora wa msimu. Sawa? Kushoto Zimbwe Junior, beki bora ya kushoto, kulia Shomi Zawei, mtoto aliozaliwa upya. Miaka 30 na kitu akiwa anaonekana kama na miaka 12. Sawa? Tukirudi pale kwenye namba 4 na namba 5 kama kawaida, kijana ambaye mwenye uraia pacha South Africa na Tanzania, Abdulrazak Hamza anasimama kwenye namba 4, namba 5 ukuta wa Yeriko, Chemaloni Fondo. Nywele zake gharama zake unalipa klabu nzima vyamba mkumbe. Zile nywele zake zile kuzitengeneza, klabu nzima vyamba mkumbe unalipa. Anazima pale namba 5. Namba 6 kama kawaida, kuna goma pale, bonge la goma. Yusuf Kagoma ndo linapigwa kule Singenge imeshazimwa. Alafu namba 8 kuna mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma alotekwa saa 7 pale airport Terminal 2 pale Mwalimu Nyerere. Watu wanashangaa mataa na kutaka shafika Msimbazi, anaonyesha unyama wake kule. Kwa hiyo ukiangalia winga ya kulia unamkuta Elie Mpanzu, antena hiyo mawasiliano imeleta kwenda kuleta mawasiliano Ruangwa. Alafu ukiangalia upande wa kushoto kuna mtu anaitwa Ladack Chasambi ambaye ni mchezaji pendwa kama Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo.
Mimi nafikiri labda leo kocha anaweza kumwanzisha Kibu Denis kumrejesha utimamu wa mchezo.
Sawa? Sisi tumenunua vifaa, hatujaleta spare za mchongo, tumenunua vifaa. Toa kitu weka kitu. Ndio maana Kizaramo unaambiwa nigoka hingo ni bwela hingo. Toa mtu weka mtu.
Baada ya hapo
Sio unatoa mtu na unaweka kiatu. Sasa kinafanana na mtu. Hicho kiatu unawake anavaa mtu. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi. Yaani ile ni siku ya kuchenyeta tu. Mechi ngumu, lakini sisi tunakula kiugumu ugumu. Na siku zote ukitaka kufanikiwa lazima upitie kwenye nyakati ngumu ndipo ufanikiwe. Lakini kila siku kama unakunywa chai na mikate ile boflo, si boflo inaitwa ile. Wewe uweze akili yako kutengamaa kwenda kutafuta, si umeshaikuta nyumbani imeshaandaliwa na baba na mama. Sisi tunaitafuta wenyewe. Kwa hiyo naamini sisi tunakula tulichokipanda. Hatuli alichokipanda John na Shabani kama wanavyokula wenzetu. Sasa hizi wanavuna pilipili, pilipili za mwendo kasi, mashamba sio yao. Lakini wanavuna. Wamelima saa ngapi? Wao wanavuna. Sisi tunavuna mashamba yetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Namungo muda wako wa kunyooshwa umefika. Sawa? Muda wako wa kunyooshwa umefika. Kwa sababu tunajua timu hiyo Wanajua kabisa hii ni timu ya Majaliwa. Hii sio timu ya Majaliwa. Hii timu inamilikiwa na ndugu yake Majaliwa na Kiamba Mkumbe wa kutupwa. Anakaa kabisa kule kwenye mabwawa kwenye mimbu kama dole gumba. Bonge la mbu likikung'ata ile malaria mwezi mzima hujapona. Ndio anaiongoza ile timu na ndio maana tumepata sare misimu yote. Kwa hivyo na kaza na ukizungulisha na hawa vyamba mkumbe wale wadhamini, najua wataweka bonus. Sasa tunaambia hiyo bonus waitangaze wasifiche. Sababu watu wao washapelekwa. Sababu Simba hakuna kamati ya ulozi. Wenzetu kamati wanayo. Watu wa vibuyu washatangulia tayari. Kutoka Ikwiriri washatangulia wapo.
Kwa kutoka na vibuyu.
Wapo kule washafika toka juzi. Watu wa vibuyu kutoka Ikwiriri tunawajua wapo kule. Lakini tunawaambia hivyo vibuyu vao vitapasuka baada ya mechi kuisha. Watapasua kwa sababu vitu tufanya kazi. Wao wanataka sisi tutoe pacha ama tufungwe. Tuwaambie Simba kama fisi.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Simba kama fisi anafuata mkono wa mwanadamu au uanguki. Kila akifuata uanguki. Ndio mwendo tunaondoka hivi. Kwa hiyo wao ubaya utawafikia tu. Wao wakae pale kwenye gofu lao wanajifanya wanaongoza ligi, wao wanaongoza michezo. Kwenye ligi yetu tunarudi. Mfagie fagie vizuri na mkate garden hapa. Tunarudi kwenye ligi yetu. Mpaka ikifikia dabi na hakikisha hao jamaa washaporomoka.
Acha masiala bwana.
Mechi na Azam sisi tunarudi nyumbani. Yaani mechi ya Azam tunarudi nyumbani kwa kishindo. Tarehe 24 mechi ya Azam, kituo kinachofuata tunarudi pale kwa kishindo. Tutampiga yule kama paka alochukua nyama akitoka kwenye wani.
Kwa leo mnashinda na mechi ya Azam mnashinda.
Tunapiga vile vile. Sisi tushazamilia ubaya na wao wenyewe wajiandae. Unaambia ukimwona mwenzako ananyolewa, tia maji nywele zako. Tuwaambie mapema wajiandae. Nywele zao ngumu hizo za miaka 10 hizo. Tumeandaa kisu cha kuwanyolea sio wembe. Wao wajiandae, tunakuja kunyoa na kisu hizo nywele. Wapite kule wanapopajua wao, waruke mageti, lakini tutakutana kwenye picha au tutawamaliza. Wasije wakakimbiza timu. Maana washazoea kusukuma gari hapa. Msimu huu hakuna kusukuma gari. Huu msimu waache kabisa, wakae uwanjani tuwashenyete. Kayoko awepo uwanjani, Arajiga awepo uwanjani, Elisasi awepo. Waamuzi sita. Kuna dabi ilichezeshwa na waamuzi sita. Tunataka waamuzi sita. Na katika hao sita, Engineer Hersi asikose, Ally Kamwe asikose. Arafat Haji asikose. Sababu hao wanalalamika sana kwenye mitandao, wawepo uwanjani hao. Kuja kusimamia ule mchezo, sisi tunapiga.
Kwa mtachukua alama tatu leo dhidi ya Namungo.
Tunachukua alama tatu dhidi ya Namungo, magoli kutokana na atakavyoingia uwanjani.
Magoli mangapi? Magoli mangapi?
Wakija kwa dharau wanakula magoli ya kidharau dharau. Wakija kwa heshima wanapigwa magoli ya kiheshima. Sisi tunampiga mtu kutokana na anavyoingia uwanjani. Sisi hatumpigi mtu kwa sababu ya mipango mipango. Ukija kwa nidhamu utafungwa chuma mbili, chuma tatu. Asante kwa kushiriki. Ukija kwa dharau unakula wiki. Sababu msimu huu bado hatujamkanyaga mtu wiki. Wanapiga hao ndugu zetu goli sita sita za mchongo. Ila siku si mtu akuingia kwenye mfumo, tutafungiwa kwenye ligi.
Acha masiala bwana.
Tusishiriki. Mimi nakwambia, siku mtu akuingia kwenye mfumo akataka kupishana na mnyama Simba, tunafungiwa ligi hii, hatushiriki tena. Tutapiga mtu kwa roho ngumu. Wewe tunampiga Oloya goli 7. Wewe nani hapa ndani uzuie kufungwa goli 7?
Kwa hiyo tarehe 8 mtaka mpige mtu goli 7.
Funika kombe. Funika kombe kwanza. Usitoe kodi mapema. Wasije wakashindwa kuleta timu hao. Washai kukimbia hajaleta timu hao. Hao hawajaleta timu hao. Kwenye kombe la Tusker wametukimbia. Hajaingiza timu uwanjani hao. Tunawajua vizuri hao. Kwa hiyo usitoe kodi hiyo, funika. Wasije akatukimbia.
Kwa leo ni ubaya ubwela.
Au ni ubaya ubwela tu. Tunajua kule wapo, kamera zao zipo. So wamemaliza mechi yao mapema ili kamera zao ziwe pale Ruangwa. Sasa hizo kamera saizi zishafunikwa zote. Hazioni chochote saizi. Kwa hiyo hao waongopea kawabetia sare au na Mungu ashinde. Hiyo sare itakuwa ya shughuli wiki ijayo, sio yetu. Sisi hatuna shughuli. Tuna shughuli za kijamii sisi, hatuna shughuli ya sherehe sherehe sisi hatuna. Sawa eh? Au saba ya Mobeto ndio ishapita. Tusherekee saba ya Mobeto. Sisi hatuna saba sisi. Lakini hiyo sare labda ya Mobeto sikashamaliza, atakuwa kashamaliza saba. Sisi hatuna shughuli bwana. Sisi tuna kazi maalum msimu huu kwenye ligi na nje ya ligi. Kwa hiyo wakae wakijua mwaka huu ndio msimu wao wa kulia kwenda tena kwa mama. Na mama kashasema mshakuwa mbeleko mshachana, sina muda wa kuwabeba. Sasa hivi kila wakilia wanakula bakola. Wewe mama ukilia saizi anakubeba. Na kati ana uhakika kutafuta mtoto mwingine ushakuwa mkubwa. Piga tu hao. Huu ni msimu wao wa kichapo tu.